Wiki iliyopita tuliongea kwa habari ya kuwa na somo linalohusiana na majina. Majina haya haya tulionayo. Kama hivyo wewe unaitwa jina gani? Kwa jina lako hilo hilo tunalolisikia, tunataka kujifunza kitu kidogo kwa habari ya jina. Kipindi cha nyuma, katika kipindi cha nyuma nikiongelea kwa habari ya taifa la Israel. Taifa la Israel kulikuwa kuna desturi ya kumpa mtu jina. Walikuwa makini kuangalia maana na historia ya lile jina. Lakini pia kipindi hicho cha Uyahudi walitumia jina la mtu kumtafsiri yeye ni nani, kwa sababu yale majina yalivyokuwa yakitolewa yalikuwa yanatolewa yakifuata maana halisi. Hakuna mtu aliyekuwa anapewa jina pasipokuwa na maana. Kila jina lilikuwa lina historia na maana yake. Kwa taifa la Israel, na especially taifa la Israel, walikuwa wakitaka kumtathmini ya kwamba huyu ni nani, wanamuuliza anaitwa nani, kwa sababu hakuna aliyekuwa anapewa jina pasipokuwa na sababu ya kupewa lile jina. Na ndio maana ukisoma Biblia utaona majina yamebeba mambo mengi sana, kuanzia utambulisho hata wa Mungu mwenyewe. Utaona mahali pengi Mungu anajitambulisha, anasema mimi naitwa Jehova. Usidhani alikuwa anatambulika kwa maana ya kwamba hujui anaitwa nani. Lile jina lilikuwa limebeba nguvu. Anamwambia Musa, kawaambie wana wa Israeli, niko ambaye niko amenituma. Usidhani ya kwamba alikuwa anataka kujitambulisha yeye ni nani, kwamba taifa la Israeli lilikuwa halimjui kabisa. Kwa sababu historia ya taifa la Israeli waliokuwa katika nchi ya utumwa walisoma habari za baba zao Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Alafu wakaelewa ni kwa namna gani taifa lao lilikuwa na mahusiano na Mungu kupitia baba zao, walikuwa wanaelewa. Lakini Mungu alipokuwa akijitambulisha kwa upya kwa taifa la Israeli, alikuwa anataka aonyeshe nguvu zake kwa taifa la Israeli, kwa sababu jina lilikuwa limebeba nguvu. Jina lilikuwa limebeba mamlaka, lakini jina lilikuwa limebeba utambulisho wa kwamba yeye ni nani. Sasa jinsi miaka inavyozidi kwenda, vizazi vinavyozidi kwenda, unakuta ile desturi ya kupata majina, ukitafsiri jina limebeba maana gani, inaanza kupotea. Na wakati uharibifu ama baraka kupitia jina ziko vile vile. Kwa hiyo jamii ya kiroho inaposhindwa kuelewa umuhimu wa jina, inaanza kutoka kwenye usalama wa kiroho. Ukiona jina unampa mtoto wako jina, kwa kuwa umeangalia tamthilia ya Kikorea umeipenda, lile jina ndio unamchukua unampachika mtoto wako, ujue tayari umeshapotea. Ukiona umempenda mchezaji fulani wa mpira, ukasema kwa kuwa nampenda basi nitampa jina hili mwanangu, ujue tayari umekosea na umeshatoka kwenye plan, kwa sababu inaweza likawa ni jina lililobeba maana nzuri na nguvu nzuri ya kutoka kwa Bwana, ama Tutaenda leo kuangalia kidogo kwa sehemu nguvu ya jina. Nguvu ya jina. Andika nguvu ya jina. Nguvu ya jina. Tumeona hata nyimbo fulani zimeimbwa na watu wanaimba, lina nguvu jina lako. Unajua wimbo? Lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Bwana. Ndani ya jina na damu yako ipo nguvu Bwana, ndani ya jina na damu yako ipo nguvu Bwana iponyayo. Unaona hapo? Unaweza ukaanza kuona hata tu tunavyoliimbia hilo jina, unaanza kusikia nguvu inaingia ndani yako. Haleluya. Sasa ukiangalia jina ndilo limebeba nguvu, lakini pia jina limebeba muunganiko katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tutaangalia namna vile ambavyo mtu anatakiwa aelewe nguvu iliyo katika jina. Alafu mwishoni tutaishia kufanya tathmini ya jina lako kujua kuna usalama ama hakuna usalama, kupitia kuelewa tu tupata kujua historia ya jina lako. Historia ya jina lako. Kuna historia gani kwenye jina lako? Kwa sababu yamkini upo hivyo ulivyo kwa ajili ya historia ya jina lako. Sasa ukifungua katika kitabu cha Isaya, Isaya sura ile ya 9 mstari wa 6 na wa 7.
Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amefanya nini?
Amezaliwa.
Amezaliwa.
Tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake
Naye ataitwa jina lake.
Mshauri wa Ajabu,
Jina lake anaitwa nani? Mshauri wa Ajabu.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Angalia, huyu anatambulishwa kwa jina, lakini jina lake halitambulishwi kwamba ataitwa mtu fulani. Hapa limetambulishwa nguvu ya jina, kwamba hilo jina anaitwa jina lake, yani jina lake limebeba ushauri wa ajabu. Hilo jina lina uungu, Mungu mwenye nguvu. Hilo jina lina ufalme, mfalme wa amani, ni Baba wa milele. Anaeleza nguvu iliyo kwenye lile jina. Angalia hapo, ni very technical. Sio kwamba ameletwa mfalme anaitwa mtu fulani. Ameletwa mfalme, jina lake ataitwa nani? Zinaanza kuelezwa nguvu katika lile jina. Na ukisoma katika Wafilipi ile sura ya 2, Wafilipi sura ya pili. Umefika? Fungua taratibu Wafilipi sura ya pili.
Wafilipi sura ya pili kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 11 inasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Tena Mungu alimwadhimisha mno,
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
akamkirimia jina lipitalo kila jina,
ili kwa jina la Yesu
ili kwa jina la Yesu
kila goti lipigwe,
kila goti lipigwe,
la vitu vya mbinguni na vitu vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Kwa utukufu wa Mungu Baba. Angalia, kwa sababu Kristo alivyojinyenyekesha akawa mtii hata mauti na mauti ya msalaba, Bwana akamnyenyekesha. Mungu akamnyenyekea, akamwadhimisha. Alimwadhimisha kwa kumpa jina lipitalo majina yote. Kwa nini jina la Yesu linapita majina yote? Kwa nini? Jina lako kuu sana lapita majina yote, jina Yesu lapita majina yote. Rudia tena, jina lako kuu sana lapita majina yote, jina Yesu lapita majina yote. Tunaona hapa Biblia inaeleza kwa habari ya hili jina linapita majina yote. Nini maana yake? Haimaanishi kwamba ni jina zuri kuliko majina mengine. Haimaanishi kwamba linasikika vizuri kuliko yanavyosikika majina mengine. Linaongelewa lilivyoinuliwa na kupewa mamlaka lile jina na muunganiko kupitia lile jina, kwamba lile jina limepata muunganiko katika ulimwengu wa roho kiasi kwamba ukilitaja lile jina mbingu zinafunguka kwako kwa kila kitu. Hilo ndilo jina Biblia inasemaje, tulilopewa wanadamu tupasalo kuokolewa kwalo. Ni jina la nani? Jina la Yesu. Kuna nguvu ndani ya hilo jina.
Amen.
Kuna nguvu ndani ya hilo jina.
Amen.
Kwa unaweza ukaanza kuona jinsi ambavyo Mungu anatumia jina. Na kuna nyakati Mungu kutotaka jina lipate muingiliano na jambo lolote, kwa sababu majina haya unaweza kukuta kuna jina jingine la kilugha, nyingine na historia. Kuna watu Mungu alizuia majina yao kuingia kwenye majina ya kihistoria, alafu watu waliowazaa wakajiuliza imekuwaje? Imekuwaje? Tufungue katika kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka sura ile ya kwanza mstari wa 57 hadi wa 66.
Luka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 57 mpaka 66 inasema, ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeti zilipotimia, alizaa mtoto mwanamume. Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemwongezea rehema zake, wakafurahi pamoja naye. Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zakaria.
Wakataka kumpa jina la babaye nani?
Zakaria.
Zakaria.
Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohana. Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Wakamwashiria babaye wajue atakavyo kumwita. Akataka kibao, akaandika ya kwamba jina lake ni Yohana.
Wakastaajabu wote. Papo hapo kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake pia, akaanza kunena akimsifu Mungu. Wakaingiwa na hofu wote waliokuwa wakikaa karibu nao, na mambo hayo yote yakatangaza katika nchi yote ya milima milima ya Uyahudi. Na wote walioyasikia wakayaweka mioyoni mwao, wakisema, mtoto huyu atakuwa wa namna gani?
Mtoto huyu atakuwa namna gani?
Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye.
Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Angalia jinsi wanavyotathmini. Hawa watu wamemwona amezaliwa mtoto, Elizabeth amezaliwa, amezaa. Wanataka kumpa jina mtoto kutokana na baba yake. Mwambie ataitwa baba yake anaitwa nani? Na yeye ataitwa nani? Si wa kiume.
Zakaria. Amen.
Kulikuwa kuna desturi ya kupeana majina. Lakini ajenda ya yule mtoto alionayo haitakiwi ichukue jina la Zakaria. Kuna ajenda imeambatana kwenye hilo jina, akapewa jina la Yohana. Wakaanza kuuliza, mbona katika jamaa yetu sisi hakuna jina kama hili? Angalia pale mbele wanasema hivi, huyu mtoto atakuwa na nguvu za ajabu sana kwa sababu ya jina. Yaani discussion, maana huyu mtoto hajaonyesha ishara yoyote. Ni kichanga kimezaliwa, hakijaonyesha jambo lolote la kimungu, bali tathmini ya jina lake wanaanza kusema huyu lazima atakuwa ni mtoto mwenye nguvu nyingi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maana ya jina, mtazamo wa jina na vile alivyolipata lile jina. Wanaanza kupredict kwamba huyu atakuwa na nguvu kubwa, amebeba muujiza mkubwa na anatembea kwenye neema kupitia jina. Na ndio maana nikarudi kuambia mwanzo, Wayahudi walikuwa wakifananisha jina na tafsiri ya namna mtu alivyo. Kama Mungu anataka kutumia namna vile ambavyo Mungu anataka kutumia jina lako litaonekana. Sasa ukiangalia kuna sehemu nyingi ambapo Mungu aliwabadilisha watu majina. Alipokuwa na ajenda fulani, moja kwa moja alikimbilia kuwabadilisha watu majina. Ukisoma pale kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 17, Mwanzo sura ya 17 mstari wa 5.
Mwanzo sura ya 17 mstari wa 5 inasema, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Yaani anasema kwa assignment ya kuwa baba mataifa mengi, hutaitwa Abraham tena, utaitwa Ibrahim. Angalia jinsi Mungu anavyoona umuhimu. Je, hakuweza kumpa kazi bila kubadilisha jina? Kuna nguvu katika jina. Na ndio maana alimbadilisha jina. Na mstari wa 15 anasemaje?
Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara.
Angalia Mungu, unaona majina anavyobadilisha kutafuta muunganiko wa kazi wanaotakiwa kuifanya hawa watu. Na ndio maana unaweza kukuta wale wakina Meshach, Shadrach na Abednego walipoenda kule kwenye nchi ile, katika ule uhamisho wa Babeli, katika ule utawala wa Nebukadneza, cha kwanza walipofika walibadilishwa majina. Nakumbuka walipofika wakabadilishwa majina. Kufungua kitabu cha Daniel sura ya kwanza mstari ule wa 6 hadi wa 8.
Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Daniel na Hanania na Mishael na Azaria. Mkuu wa matowashi akawapa majina, alimwita Daniel Belteshaza, na Hanania akamwita Shadrach, na Mishaeli akamwita Meshach, na Azaria akamwita Abednego.
Abednego, yes.
Lakini Daniel aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme, wala kwa divai aliyokunywa, bali akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
Sasa angalia, hawa watu walikuwa na sababu ya kuwabadilisha hawa majina, kwa sababu majina yamebeba nguvu. Ni dhahiri kabisa walikuwa wanatamani hawa watu Waitumikie miungu ile ya Nebukadnezar. Urahisi ulikuwa ni kuwahamisha kwenye majina, kwa sababu walikuwa wanaelewa siri ya kwenye majina. Lazima uhamishwe jina ili uweze kufiti kwenye zile madhabahu. Hasa zile madhabahu zinakupokeaje kama wewe jina lako unaitwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai? Madhabahu za giza zinakushikiliaje? Kwa hiyo unakuta jina limebeba nguvu, ndio maana hawa watu walibadilishwa majina yao. Sasa nataka unielewe, tunapoenda kujifunza leo kwa habari ya majina, nguvu ya majina, kuna vitu vitatu nataka uvielewe. Kitu cha kwanza, tunapofanya tathmini ya majina, nataka uangalie mahali patatu muhimu, sehemu tatu muhimu. Tunapambana na madhabahu, na madhabahu zenyewe na zenyewe zinatumia majina kupata muunganiko. Na ndio maana unaweza kukuta kuna watu wengine hapa majina, wana majina ya ukoo, majina ya familia, majina sio yamepewa na nani, majina, yani kuna complication kwenye majina. Usidhani kuitwa majina matatu kila mmoja anang'ang'ania liite jina lake na wewe ni mtu mmoja. Usidhani ya kwamba ni jina ni kitu cha kawaida. Wewe mtu mmoja, bibi ameng'ang'ana sasa nitakuita jina fulani, hataki ubadilike. Mimi nitakuwa nakuita hilo. Mama yangu naye amekupa jina, wajomba amekupa jina. Usidhani sifa kwamba una utajiri wa majina ndio unapata muunganiko kirahisi, kwa sababu kila mtu yamkini ana ajenda yake. Inafikia kipindi hata watu tunawaombeaga hapa, unakuta mtu ana jina huku tunamjua kwa jina hili, lakini tukimwekea mikono mapepo anasema nyinyi mnapoteza wakati, mimi tuna jina letu tunayemtumia kupata muunganiko. Sasa kuna vitu vitatu tunavyofanya tathmini ya majina, nataka uvielewe kabisa, uelewe. Umeshaelewa jinsi muunganiko wa jina na nguvu katika jina, na mfano wa jina na nguvu katika jina. Tumeona Yesu Kristo mwenyewe jina lake lilivyoambatana na nguvu. Ukija kwa Mungu mwenyewe amejitambulisha kwa majina mengi, anajiita Jehova Shalom. Kwa nini ajiite Jehova Shalom? Ili kila atakayeliita Jehova Shalom apate muunganiko wa amani. Kwa nini anajiita Jehova Rafa? Ili kila atakayeliitia jina la Jehova Rafa apate nguvu ya uponyaji.
Amen.
Kwa nini anajiita Jehova Nisi? Ili kila mmoja anapojiita jina Jehova Nisi apate ushindi. Jehova Nisi, bendera ya ushindi wetu. Yale majina mbalimbali yanakuwa yanabeba muunganiko mbalimbali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo unavyopata muunganiko wa jina lako, kuna madhara yanakukuta.
Amen.
Madhara chanya ama madhara hasi kutokana na muunganiko wa jina lako. Sasa jambo la kwanza lazima uelewe ya kwamba kuna namna jina lenyewe ndio shida. Nataka kukueleza tu. Cha kwanza lazima uelewe ya kwamba jina, tafsiri ya jina ulilo nalo linaweza likawa ni shida. Yaani tatizo linaanzia kwenye jina. Yamkini aliyekupa jina hana muunganiko na giza. Yamkini aliyekupa jina hana muunganiko na madhabahu, lakini shida ni jina lenyewe linavutia uharibifu. Tafsiri ya jina Maimuna, Makata. Wewe unaitwa kabisa jina lako Makata. Lazima utembee unaongea peke yako. Nini maana yake? Au ni majina tuliyozoea kuona kwenye mapepo yakijitambulisha hivi. Wewe ukijiita hilo jina, hata kama aliyekupa hana madhabahu yote ya giza, wenye jina watakupata tu, watatafuta muunganiko na jina lako. Kwa kuna shida zinaanza kwenye jina lenyewe, sio aliyekupa. Wala aliyekupa hana madhabahu. Lakini jina tu lenyewe limebeba uharibifu. Ukifungua kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura 25 mstari wa 25.
Nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yani Nabali, Kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako.
Aha, anasema hivi, huyu ni Abigaili. Kwa wale ambao hamwijui hiyo story mkaisoma, ni Abigaili. Abigaili ana mume wake anaitwa nani? Nabali. Daudi aliwatuma wajakazi wake na ujumbe wake kwa nia njema tu. Yeye akawajibu kwa ujinga ujinga. Akawajibu kwa nini? Kwa ujinga ujinga. Daudi akachukia. Mke wake Abigaili akaenda na zawadi kwa Daudi kujitetea. Akasema, ninaomba usije ukamwadhibu mume wangu, kwa sababu mume wangu na tabia zake hana utofauti na maana ya jina lake. Mume wangu anaitwa nani? Na Nabali. Na ukweli upumbavu unaambatana na nani? Na yeye, sawa sawa na nini? Na jina lake. Kwa tukikupa jina kwamba kuanzia leo utaitwa Nabali, unajashangaa unakuwa mpumbavu mpumbavu tuko barabarani. Usije ukasema upumbavu umetoka wapi. Jina ulilolibeba. Tunaona Biblia inaeleza kwamba huyu Nabali yeye hana historia ya uharibifu. Ila tatizo ni jina alilolibeba limeambatana na uharibifu. Yaani unaitwa shida. Hata kama aliyekupa sio mchawi, lazima shida zifanye nini? Zikufuate. Maana ya jina ina nguvu kwenye maisha yako. Nimesemaje?
Maana ya jina ina nguvu kwenye maisha yako.
Rudia tena kwa sauti kuu. Maana ya jina ina nguvu kwenye maisha yako. Matatizo, masumbuko. Ukiitwa masumbuko, ukienda kwenye ofisi ya watu lazima kuambia rudi kesho, au nenda ofisi nyingine, peleka ile faili, rudi, kapige piga printing juu huko, rudisha copy hapa, alafu nenda kapige photocopy, gonga muhuri. Yaani utasumbuka kwa sababu ya jina lako linaitwa nani? Jamani, mbona mimi nimeenda kwenye ofisi wananituma kama secretary? Ah, unaitwa nani? Masumbuko. Sasa basi, kwa na amani. Jina lako linawavutia watu. Sasa na ndio nikawatolea mfano wiki iliyopita hapa kwamba tulikuwa tuna dada yetu anaitwa nani? Vumilia. Na alikuwa anakutana na matukio ambayo ni lazima afanye nini? Avumilie. Alipobadilishwa jina akaitwa Neema, neema zikaanza kumfuata. Mavumilivu, Vumilia likaondoka. Na alipoondoka tukamwambia Bwana, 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 ukienda huko ukakubali tena kuitwa Vumilia, unarudisha zoezi la kuvumilia. Naitwa Vumilia. Utasulubiwa, utapigwa makofi na mume wako, utafanya hivi. Yaani unapigwa makofi anamwambia naomba samahani ameisha. Alafu baadaye tena pwa, samahani ameisha. Yaani wewe kazi yako ni kuvumilia. Hapo haimaanishi ya kwamba kuna uharibifu. Jina lenyewe ndio limebeba nini? Uharibifu. Lazima ujue maana ya jina lako. Ujue maana ya jina lako. Na ndio maana watu wanaamua tu kukatiza tu, unachukua jina ambalo linaeleweka. Baraka, neema, furaha, ushindi. Lakini kama unaitwa jina la kienyeji, kuna watu wanakumbatia majina ya kienyeji, ukitrace maana zao ni uvurugu tupu. Yanapata muunganiko. Tabia. Bora malizie kwamba tabia njema. Wewe unaliacha linaning'inia hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuta mambo ni mengi kwenye majina. Jina lako linaitwa nani? Anza kulifuatilia na kulifanyia kazi kuanzia leo. Lazima ujue jina lina maana gani. Hiyo ni sehemu ya kwanza, maana ya jina lenyewe. Sasa Sehemu ya pili, historia ya jina. Historia ya jina. Historia ya jina. Yaani jina lako lina historia gani? Historia gani? Ni nini kilitokea mpaka wakakupa jina? Nani aliyekupa hilo jina? Ni historia hii. Muulize mama yako na baba yako kama yupo. Kama walishatangulia mbele za haki, fuata watu wa jirani. Waulize hivi, historia ya jina langu ilikuwaje? Historia ya jina langu ilikuwaje? Hata mimi nakumbuka, nadhani siku na jina gani wanataka kuniita. Alafu mama yangu ndo akasema, huyu ataitwa Emmanuel. Sasa usianze kusumbuka hivi, sio alikuwa anaitwa nani? Mimi silijui, hata mimi silijui. Hata mimi silijui. Silijui, lakini ilikuwa ni jina fulani hivi ambalo halina maana. Na bahati nzuri mamangu akalikataa. Kwa hiyo sikufuatilia kwa sababu sio la kwangu. Hili la Emmanuel langu. Sasa unaweza ukawa una jina la Emmanuel, unaona ni zuri, hata kwenye Biblia limeandikwa, lakini historia ulivyolipata linaweza likawa na shida. Historia umelipataje linaweza likawa lina shida. Ila ni zuri, maana yake nzuri, ukitrace unakuta ni maana nzuri tu. Emmanuel, hata Yesu aliambiwa nini? Umepewa mtoto, ataitwa nani? Jina lake nani? Emmanuel, kwenye Isaya pale 7:14. Isaya 7:14 utakutana hapo jina Emmanuel. Ataitwa nani? Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Naweza nikaondoka, yaani mimi Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Lakini kumbe sijui historia ilitokeaje mpaka nikapewa hilo jina. Jina linaweza likawa zuri lakini historia mbaya. Okay, nikupe mfano wa historia. Ukiachana na historia za kwenye Biblia kama kina Ibrahimu wana historia na Mungu alieleza kwa nini aliwabadilisha majina yao. Kwa nini asiitwe Israel, asiitwe Yakobo, aitwe Israel. Mungu ameeleza. Lakini kila makabila yana historia zao. Sisi sijajua kwenye makabila mengine. Sisi kule kwetu kuna namna mtoto anaweza akawa analia sana usiku. Analia, analia hatulii. Alafu kabibi kanakuja kanaanza kutaja majina. Anataja majina. Alafu kakitaja jina fulani, mtoto anakaa kimya. Alafu akasema hilo ndio la kwako. Wangapi wanakaa chai? Mnakaa chai? Hebu nyosha. Huyu Mbena namjua. Hadi kule kwenu. Na ipo. Yule jirani yetu Mkinga tunajua. Na wewe kabila gani? Wasukuma na wenyewe. Wewe Makweta wa kule kule kwetu. Na wewe Msukuma. Kwa hiyo unakuta ni makabila mengi. Kama kuna Wakinga, kuna Wabena. Makweta nawe si Mbena. Mbena na wewe ni Mbena, si ndio? Mbena kwa ni kabila moja. Kuna Wasukuma, alafu wewe ni wa Singida nani? Nani? Mnyaturu. Sasa angalia Wabena, Wanyaturu, Wasukuma na wewe ni wa Kigoma. Na nyewe wakilia unapewa jina. Umeona? Kwa hiyo unakuta kanalia afu kanako kuja pale kababa, kabibi. Ndio kako pale. Hakaweza hata kusimama, lakini kwenye jina kamekaa hivi. Usidhani akajui kanachofanya, kanatafuta muunganiko katika ulimwengu wa roho. Wewe unaona kanalia vile usishangae. Gari unaliwasha mwenyewe, alafu unaenda kulizima mwenyewe. Unakuta kanakaa pale, mtu fulani kanarusha jina pale. Mtu fulani afu kitaja ta katoto, anasema hilo ndio la kwake.
Unasema hivi imekwaje? Yeye ndo aliyempa. Yeye ndo aliyempa. Kwa hiyo kuna muunganiko kati ya aliyempa na mtoto. Kwa wale wanakuwa katika ulimwengu wa roho wanaocommunicate. Ila jina ni zuri. Na yeye pale anajua jina haina shida ya maana, anajua namna anavyompa. Hata likawa linaitwa blessing, si ndio baraka? Sawa sawa kwa Kiingereza. Si ndivyo? Hata ukaitwa joy. Si ndio mnaita joy kwa lakini mradi kametoa kenyewe, kanajua hapo hapo penye joy katapita. Kana uhalali katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unakuta sasa mbona mimi changamoto hazisha? Usipofuta historia ya jina lako katika ulimwengu wa roho, hiyo historia itakushikilia. Sasa kuna watu wanaangalia juu wanawaza majina. Usiwe na wasiwasi, una muda wa kwenda kulishughulikia. Ndio maana unapewa ufahamu ili uende ukafanye nini? Shughulikia. Lakini mwingine ambapo sasa hiyo ndio shida tena nyingine, ni jina linaweza likawa zuri lakini umerithishwa. Hiyo ndio sehemu ya tatu, urithishwaji. Ya kwanza aina ya jina. Sasa ya pili historia ya jina, lilikujaje? Historia ya jina lilikujaje? Kwenye historia hapo si mnakumbuka jina la Ikabodi? Kuna mtoto mmoja kwenye Biblia anaitwa nani? Ikabodi. Sanduku la agano lilivyoibiwa, uwepo wa Mungu ulivyoondoka, mama mmoja, ile hali ya uwepo wa Mungu kwamba haipo, hapo hapo na uchungu, na akamzaa mtoto. Hapo akampa jina lake Ikabodi. Maana yake uwepo wa Mungu umefanya nini? Umeondoka. Sasa wewe ukaitwa Ikabodi, maana yake nini? Uwepo wa Mungu umefanya nini? Umeondoka. Omba wewe, ita na maserafi na makerubi, hamna. Ita nguvu za Mungu haziwezi kuja. Sababu jina lako linaitwa Ikabodi. Uwepo wa Mungu. Namuonea huruma sana Ikabodi. Kama yuko mbinguni nikifika nitamuuliza, Bwana Ikabodi, vipi? Hali yako duniani ilikuwaje? Ikabodi hali yake ilikuwa ngumu. Jina lake tu ni kwamba uwepo wa Bwana umefanya nini? The presence of God has departed. Uwepo wa Mungu umefanya nini? Ya tatu nimesemaje? Urithishwaji. Umerithishwa jina. Jina zuri kabisa lakini ni la bibi. Na vile vibibi huwa vinajihimu asubuhi. Yaani ukisema hivi nimejifungua mama, huyo hapa ameshakuja. Anahema niko hata kama anatembea na mkongojo hivi. Yaani huko njiani anaweka mkongojo hapa, anakimbia, akifika ndo anaendelea tena. Awai jina. Awai nini? Jina. Afike aseme huyu ataitwa jina fulani. Jina langu mimi, mimi kwa kweli jina la kwangu ndio ataitwa yeye. Umerithishwa jina. Wale watu wanasema nilikuwa nampenda sana mama yangu, kwa hiyo ataitwa mtu fulani. Usimrithishe mtoto wako jina, kwa sababu hujui vya sirini kwa huyo mtu. Inaweza likawa ni jina zuri, lakini kama limeenda kwa ule mtoto kwa njia ya kurithishwa, litabeba uharibifu. Hata kama linaitwa jina zuri, Neema, neema ya Bwana si imefunuliwa Neema. Lakini kama sema hivi huyu ataitwa Neema, atatumia jina la bibi yake. Yaani hiyo neema ikisha kuja kwa ajenda ya kurithishwa, ujue tayari lishabeba uharibifu. Ila ni zuri jina linaitwa Neema, lakini limekuja kwa ajenda ya nani? Ya kurithishwa, limebeba uharibifu. Na mtu yeye anaelewa. Hujui huyo Neema ambaye ni bibi yako alikuwa anaishi vipi, ana maagano yapi, ana tabia zipi, kwa sababu majina yanahamisha hadi tabia ya mtu. Kama tunaona Nabali aliathiriwa na tabia zake, ziliathiriwa na jina lake.
Sijajua Mungu alikuwa anakimbia nini kwa Zakaria, akaambia no, hataitwa Zakaria, ataitwa Yohana Mbatizaji. Wanasema mbona hili jina halijawahi kuwepo? Atapewa hilo kwa sababu ya kazi yake. We unarithisha majina kwamba huyu anaitwa mtu fulani, jina la mtu fulani, unabeba tabia za yule mtu katika ulimwengu wa roho, unazileta. Mjomba wake alikuwa na madeni, unakuta katoto na kenyewe kanaenda kanakopa hadi biskuti na koko darasa la pili. Unauliza kamepata wapi akili ya kukopa biskuti? Jina lina nguvu ya kuhamisha tabia. Jina lina nguvu ya kuhamisha tabia. Usije ukaangalia kuna miunganiko mikubwa sana ya majina. Je, hilo jina umelihamisha kwa namna gani? Unaenda mama nampenda. Unampenda eh? Mimi mama yangu nampenda, lakini hamna jina ambalo nimempa mtoto wangu linalotoka kwa mama. Sio kwamba simpendi. Mi baba yangu nampenda, lakini hamna hata mtoto mmoja ambaye nimemwita jina la baba yangu. Sawa sawa. Nini maana yake? Sitaki kurithisha uharibifu, kwa sababu baba yangu namjua kwa sehemu, mama yangu namjua kwa sehemu, lakini jina likienda kwa yule mtu linaenda kwa ukamilifu, haliendi kwa sehemu. Kwa hiyo usije ukarithisha jina mtoto wako. Halo? Wangapi ambao majina ni ya ndugu zao umerithishwa kabisa? Aha. Umerithishwa eh? Aha. Wangapi wana, nataka mtu mmoja tu atoe ushuhuda ambaye ana experience tabia za aliyerithishwa jina. Nyosha. Umeelewa? Hao wote angalia katikati, hao wote wana experience tabia eh? Tabia eh? Kwa kifupi tu, tabia gani?
Kwa mfano mimi hapa mtoto wangu wa kwanza nimemrithisha jina, yaani jina kaitwa na bibi yake mzaa baba, amemwita mme wake, yani mme wake alishafariki, lakini kamrithisha mtoto wangu jina. Sasa nilipoenda kule wakasema huyu umemrithisha hili jina, baba yetu alikuwa ni mtu wa kuzirazira ovyo, na Jose wangu ndo ndivyo alivyo, ndio hivyo hivyo alivyo, ndio.
Ndio hivyo hivyo Nazira. Unampa kitu ukiangalia ndio ile ile. Umenielewa?
Shalom washindi. Mimi nimerisishwa jina la bibi yangu. Bibi yangu alifiwa na mume wake akiwa na umri mdogo, na mimi naona ndo napita mle mle, kuna baadhi ya vitu naviona.
Unapita mle mle, kuna baadhi ya vitu naviona vilitoka kwenye jina. Umeelewa hapo? Kuna mwingine hapo.
Mimi nimerithi jina la bibi yangu katika kipindi cha uhai wake. Yaani nilikuwa naona maisha yake ni mateso tu, sikuwahi kuona furaha kwenye maisha yake. Yaani mafanikio yake yalikuwa ya tabu. Yaani na mimi naona hicho hicho ndo ninachopitia.
Na unashuhudiwa ndani, unaona? Unashuhudiwa, na umerithishwa. Mpe hapo. Anaona unashuhudiwa ndani kwa unapitia yale kwa sababu ya jina. Huo ushuhuda huo unakuja ndani, unaona kabisa.
Jina Elia ni la babu yangu mzaa baba. Sikuwahi kumuona, lakini nilipokuwa naulizia nikaambiwa alikuwa mtu mwenye hasira sana. Na mimi ndo kitu nimeishi napigana nacho sana.
Hasira.
Hasira.
Mbona suti yako ulivyovaa haifanani kama hasira?
Napambana nazo.
Unapambana, ipo kwenye mfuko wa ndani.
Imeisha.
Unapambana nayo.
Yaani nimepigana sana kutoka.
Na unashuhudiwa kwamba inatokana na lile jina.
Ndo nilienda kutafuta.
Umenielewa? Anashuhudiwa kwamba hii hali ya hasira inatokana na nani? Na jina. Mpe brother. Kuna kitu unajifunza eh? Ndani unashuhudiwa kabisa, yani hapa bwana, hii hasira hii ni ya babu.
Mimi na nyumbani pale tuko wawili. Babangu alimpa kakaangu jina la kaka yake mkubwa, anaitwa Isaka. Yeye alikuwa ni mkorofi na mpiganaji.
Na mimi kaka yangu anaweza kupigana na watu 6 na akashinda.
Bwana we.
Kuna wakati walikuja polisi pale nyumbani, defender alipigana nao wakaondoka kwa sababu ya ile jina la kaka yangu anaitwa Isaka. Jingine tena, baba yangu mimi anapenda kula chapati sana na maharage. Kaka yangu alivyozaa wa kwanza akamwita jina la baba. Alipomwita ule mtoto sawa kaka, na yeye ukimpa chakula kingine anakula kidogo, ila ukimpa chapati anakula hadi 4. Kwa maana yake na mimi nimeamini kwamba majina yanalisi.
Yana spirit. Mnaelewa roho? Kila jina lina roho. Sawa sawa? Jina la Yesu, unajua kwa nini Yesu Kristo, sawa? Ni Mungu, ni Mungu na ni roho. Lile jina ni spirit. Jina linapokuja ndani kuna spirit inakuwa attached. Mwingine hapa nani? Umenyosha? Ulinyosha? Huyu hapa.
Mimi nilirithishwa jina la bibi yake mama yangu, ambaye yeye alikuwa na tabia yani ya hasira, ukiambia kitu kidogo yeye ni kususa na kulia. Alafu kitu kingine ni ile hali kwamba anaweza akakutana na mtu hata kama yani hapendi kushirikiana sana, yani kujiingiza sana. Alafu na pia kuna ile hali ambayo naona mimi ninayo, ni ile kwamba ninakuwa sijui nizungumzeje, yani nakuwa kwamba hivi kuna mtu naweza kuwa kwamba hivi tuko group marafiki, lakini siku nikija nikutana na wewe nakuwa kama vile sikufahamu, yani siwi closed na wewe, yani sina marafiki, yani
Kama vile sio yule. Na wajua watu wa namna hiyo.
yani sina rafiki.
Unaongea naye leo, kesho kama hukuongea naye.
Wewe unaweza kunichukulia
Yaani nakamataga nimshike wewe ulikupuki.
wewe unaweza kunichukulia kama rafiki, lakini mimi siwezi kukuweka kama rafiki yangu.
Na ni tabia ilitoka kule.
Ndio. Ndio.
Wapendwa, mpo hapo? Mmeelewa? Swala la majina ni kitu halisi sana. Swala la majina ni kitu halisi sana. Kitu halisi sana. Ukimpa mtoto wako jina la kurithi, wewe una uhakika kuna vitu vitakuwepo. Kuna miunganiko. Kuna miunganiko. Shalom ashinde.
Shalom, shalom, shalom.
Shalom ashinde. Wangapi wameelewa? Umeelewa? Umeelewa? Si kule Mbutu kuna mtoto anaitwa Praxeda, jina la mke wangu. Yaani kale katoto kakitoka kule ni moja kwa moja kanakimbiaga kanaenda kwa mke wangu. Kakifika pale yani kanakaa na kadogo kwamba hakana maelekezo ya ziada. Kanakimbia kanaenda. Kako hivi. Siku moja nimeenda pale kuna event moja, afu mke wangu akawa anaenda sehemu nyingine, nikabaki mwenyewe pale. Kakaja kakakaa pale. Kako hivi, kakakaa pale. Sasa wakati wa kula nikaitwa, mchungaji, naomba ndo kachukue chakula wa kwanza pale. Mimi naenda hivi, kinyeka nakimbia kanaenda mbele. Kako hivi. Kanakimbia mbele, sasa mimi sina hili na hili na labda kametangulia mbele. Kufika pale tukamesimama, alafu kakanifanyia hivi. Kananionyeshea maji. Kananionyeshea maji. Kako hivi. Kako kana miaka si miwili si mitatu. Kadogo kaduchu kikaona. Sasa angalia, kuna miunganiko ambayo unaipata pale ambapo unampa mtu jina. Sasa bahati nzuri sana liwe ni jina ambalo limebeba baraka, lakini kama limebeba uharibifu, wewe una uhakika mtoto atatembea kwenye uharibifu. Lakini kama jina la mtu amebeba baraka, alikuwa ni mtu ambaye mambo mazuri ni makubwa kuliko mabaya, unashangaa mtoto naye anatembea kwenye mambo mazuri. Sasa utajuaje? Kwa sababu tunawajua watu kwa sehemu. Ile sehemu ndogo unayoijua unasema basi huyu nitampa jina hili. Lakini at least siku hizi watu wameokoka, wanampenda Yesu. Sasa Unaweza tu ukasema kwamba mimi mtoto wangu ataitwa Atu, kwa kweli Atu mama matendo yake ni mazuri sana, basi afadhali. Lakini kipindi hicho nampa mtoto jina la Atu na wakati Atu hajaokoka ni ngumu sana, kwa sababu utaziona tabia za Atu kwa nani? Kwa mtoto. Bora uzione nzuri, utaziona zile mbaya. Tumeelewana jamani?
Amen.
Kwa kila mtu mtoto wako hakikisha usimrithishe jina. Sawa sawa? Usimrithishe jina kwamba huu namrithisha. Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Labda huo unamjua sana, unamjua vizuri, unasema unamrithisha jina lake ataitwa Elia, kwa sababu yupo Elia ambaye hata wewe Elia kuna mahali jina umelichukua. Square. Mpe mic bro. Kirefu cha jina lako ni nani? Atupelage. Atu? Mpe mic kwanza.
Atumwendage.
Atu?
Atumwendage.
Atumwendage, ambaye maana yake nini?
Tumpende.
Tumpende. Sawa sawa. Sasa aliyempa hilo jina hana shida, ni mzazi wake, wamelipenda, wamelipa. Au unaweza ukaambiwa kwamba nampa mtu mwingine, lakini kuna maana njema. Sawa sawa. Tunaongelea kwa maana mbaya kwa sababu kuna uharibifu mwingi kuliko wema. Sawa sawa. Mimi mwenyewe hapa kuna mtoto pale Mbutu anaitwa Emmanuel. Na yule mama alikuja anampa Emmanuel kwa kubezi kwamba nataka aitwe Emmanuel. Sikumzuia kwa sababu ninajua huyu mtoto anaweza akawa amekula bingo. Kuna mambo akiyaiga kwangu anaweza akatoboa. Haleluya. Lakini sasa mwingine huna uhakika. Haleluya. Huna uhakika. Unampa anaitwa Malaki, alikuwa anaitwa Malaki. Alikuja hapa HVC ana hela nyingi. Akakutana sio na masifuri, akaambatana naye. Sasa sasa tunamvuta awe Malaki. Hivi na mimi tunafanya maombi ofisini na ng'ang'ania jina lako utaitwa Malaki, utaitwa Malaki. Malaki amefika tu kwa mara ya kwanza akawa anajaza pawatila. Kule tunatumia pawatila, anajaza mafuta kila Jumapili, mafuta pawatila amejaa. Ametuma hela Malaki. Jumamosi anatuma hela. Akaja hapa akakutana na watu wabaya. Mpe mic. Akakutana na watu wabaya ambao hawana brother pale mpe.
Bwana asifiwe. Mchungaji, mimi na swali.
Ndio.
Nina mdogo wangu ambaye alipewa jina na rafiki yake na mama yangu, ni mfanyabiashara, ni Mzambia. Baadaye akaja kupata ufahamu kwa akili yake, akasema ngoja nimpe jina la Yeremia, akiamini atakuja kuwa mtu wa Mungu. Alipompa tu lile jina, yule mtoto akawa maarufu sana, yaani akawa anapendwa, sijui mpaka niseme na sisimizi, lakini tabia zikaharibika tangia hapo. Mpaka akamuuliza mtu mmoja, akamwambia labda kwa sababu ulimpa jina la nabii na hukumweka wakfu wala hukuwahi kuomba, lazima kuzimu imwandame. Sasa sijui kama kuna uhusiano.
Alidanganya. Jina alikombolewi kwa staili hiyo kwamba ulimpa pasipo misingi yoyote.
Okay.
Ila inakombolewa kama kuna misingi fulani. Sawa sawa. Kuna misingi ya uharibifu ndio huwa inaleta transaction ya, inaleta transmission ya uharibifu. Sawa sawa. Inaweza ikawa ni mabadiliko tu ya tabia ambayo yanahitaji maombi ya kawaida, yasiwe jina. Sio kila matatizo yamesababishwa na jina. Umenipata eh? Kwa sababu wewe unaitwa nani?
Inaitwa Colin.
Nani?
Colin.
Colni.
Yes.
Sasa unaweza ukampa jina mtu la kwako na yule mtu akachukua tabia njema za kwako. Inawezekana kabisa.
Yeah.
Sio kwamba kila jina linabeba tabia mbaya, lakini tunatahadharisha kwa sababu historia ya majina mengi yanabeba nini? Uharibifu. Na ndio maana tunasisitiza kufundisha upande mmoja. Sawa sawa. Kwa sababu wote hapa tuna majina ya kihistoria. Majina ya kihistoria. Ambapo majina ya kihistoria tukasema historical background yako ndio itakayoonyesha jina lako lina uharibifu ama halina uharibifu. Lakini jina linabaki kwa lile lile. Sawa sawa. Mtu mwingine anaitwa Con kama wewe unavyoitwa, sawa? Anaweza akawa ni jambazi sana, akimpa mtoto wake jina lilo, unashangaa ni jina moja linabeba uharibifu. Historia. Historia. Ndio maana hata huyu mama aliyempa hilo jina yamkini hakuna uharibifu wowote. Changamoto kubwa nakuja kuielezea dakika chache zijazo. Kwa nini tunakataza watu wasiwape majina ya kurithi? Yaani kwa nini Wewe naweza nikakwambia haina shida, kampe mtu jina hata kama ni mtu, unampa jina la kwako. Kwa nini? Kwa sababu cha kwanza madhabahu ndio kinacholeta shida. Kinacholeta shida nini wapendwa?
Madhabahu.
Kinacholeta shida nini?
Madhabahu.
Madhabahu gani yule mtu yupo? Madhabahu gani yule mtu yupo? Ukishajua ni madhabahu gani ndio utajua ni roho gani inayo operate kwa yule mtu. Sawa sawa. Kwa hiyo haya mambo yanatokana na madhabahu. Mimi naweza nikakupa jina, lakini madhabahu ya mtu ambaye ninakupa nimetoka kwa Bwana. Na ndio maana watu wengi wananiulizaga, mtoto wangu nataka nimwite jina hili, je, nimuite ama nimwitaje? Namwambia utampa jina hilo ni sawa. Nini maana yake? Lile linavyothibitisha tayari kuna madhabahu iko nyuma ambayo ni salama kwa ajili ya yule mtoto. Lakini wengi wanapewaga majina kwa ajili ya kupata miunganiko ya uharibifu baadaye. Haleluya. Wangapi wamenielewa? Umenielewa sasa? Kon, umenielewa vizuri?
Yes, nimekuelewa.
Kwa hiyo inawezekana kabisa akawa na tabia uvamizi ambao hauna mahusiano na jina. Inawezekana ni uvamizi tu wa kawaida. Hawezi ukapewa jina Yeremia alafu ukasema kwa kuwa aanze na kuvamia, si kweli. Historia ya Yeremia ilikuwa ni njema sana. Na hata kama alipitia changamoto katika utumishi wake, lakini haimaanishi ya kwamba na wewe utapitia. Kama ungekuwa unapitia hivyo moja kwa moja, basi ungepitia unabii. Kwa nini uchague uharibifu? Kwa nini usipitie unabii? Lakini tunasema historical background ndio inayoleta shida. Jina lenyewe Yeremia, wengi hapo hivi hamna Yeremia hapa? Isaya hayupo, Danieli hayupo, Nahumu hayupo. Upo Elia. Umeona? Kwa hiyo tunaona Elia yu tuko naye hapa.
Malaki niko hapa.
Malaki yupo. Nabii mmoja anaitwa Elia na mwingine anaitwa nani? Malaki. Na wewe shuhudia huko kwenye Biblia? Au una swali? Una swali? Mpe mic aulize swali.
Shalom. Baba, mimi kuna kitu huwa kinanitesa kidogo. Mimi nina majina mawili, ambalo la kwanza kabisa ambalo nimesomea na shule ndio Shuhudia. Lakini wakati nakuwa napata akili nikawa nimelipenda jina la Happy. Nilikuwa tu ni mdogo mdogo, wakati napata kipaimara, kwa hiyo hata naenda kubadilisha jina wazazi sikuwaambia. Sasa katika giza vile ninavyokuwa naombewa au katika baraka ambazo nakuwa nazipata, nashindwa kuelewa ni jina lipi ambalo linaniletea. Yaani kwa mfano nafanikiwa kwa jina la Happy au kwa jina la Shuhudia.
Anauliza ni jina lipi linalomfanya afanikiwe, ni la Happy ama la Shuhudia?
Ndio. Kwa sababu kwenye
Yawezekana majina yote yasikupe kufanikiwa, yawezekana majina yote yakakupa kufanikiwa. Sawa sawa. Tunachoangalia ni mambo matatu ambayo nimeyataja. Angalia jambo la mwanzo nimesema ni nini? Jina lenyewe.
ndio.
Sawa sawa. Je, angalia historia ya jina la Shuhudia na la Happy. Sawa sawa.
Najua, ndio, najua.
Haya, ukishajua jina lenyewe maana yake, utapata jibu ya swali lako. Nimesema ya pili ni nini? Historia ya jina lako lipewaje?
Ndio nafahamu.
Utashughulikia historia ya jina lako. Sawa sawa.
Ndio.
Halafu namba tatu,
Ni urithishwaji.
Urithishaji wa jina.
Je, umerithishwa hilo jina?
Hapana.
Haujarithishwa.
Ndio.
Sasa baada ya hapo ujue kinachokupa baraka ni ushirika na Roho Mtakatifu.
Kwa sababu kwenye Shuhudia inanitesa, yani kuna kipindi nilikuwa naweza nikapanda hata juu ya ukuta naangalia kinachoendelea huko nje. Kwa hiyo
Unashuhudia. Umeona maneno hayo? Muda wote ikitokea ajali shuhudia yuko pale. Haleluya. Ikitokea bodaboda imepata pancha, anapaki, anauliza imepata wapi, saa ngapi? Ni mwendo wa kushuhudia tu. Haleluya. Kemea hili jina.
nilikuwa naruka saa zingine naacha hadi duka. Huyo nimeenda peku peku, saa zingine nimeenda naacha duka.
Unaruka upande wa pili. Unaacha duka.
Unaenda kushuhudia moto mtaa wa tatu.
Hadi niko pekupeku na viatu sijavaa.
Unaenda kushuhudia. Ah, jina limekushikilia. Umeelewa hiyo kitu? Muda wote anataka kushuhudia shuhudia tu. Tukio likifika ni anaacha duka, watu waibe, bora aende akafanye nini? Akashuhudia. Mpe mic pale.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi la kwangu naona iko tofauti kidogo. Nilipewa jina langu na bibi yangu mzaa baba. Alikuwa anaitwa Elizabeth. Nilivyokuwa wakati napelekwa shule kindergarten na baba yangu, tulivyofika pale akasema, akaulizwa jina, akasema huyu anaitwa Elizabeth. Mimi nilikataa pale pale. Nikasema hapana, mimi ninaitwa Betty. Kwa hiyo tulibishana kwa muda fulani vitoka wakati ule sina mahali ambapo panaitwa Elizabeth, ni Betty. Sasa nataka kujua kwamba uharibifu unaweza kuwepo kwa sababu hakuna dalili yoyote ya tabia za bibi kuja kwangu.
Ile kitendo tu cha kukataa katika ulimwengu wa roho kinamaanisha kwamba umejidisconnect. Kama tutakavyoenda kukataa baadhi ya vitu hapa sio muda mrefu.
Amina.
Ila ungeshikilia hilo ungeona shughuli yake. Ungeshuhudia tu.
Shalom ushindi. Shalom. Mimi kwa majina kwetu mimi jina langu ni na majina mawili. Jina langu la kwanza naitwa Linus na jina la ukoo naitwa Kenju. Sasa wakati mimi nakuwa, babangu aliniambia kwamba jina la Kenju, nikamuuliza kwa nini umeniita Kenju? Akasema wewe Kenju ni mtoto ambaye ni mtoto wa nyumbani. Lakini wakati nimeshaoa niko hapa Dar es Salaam, mke wangu alisafiri akaenda Bukoba. Alipofika kule sasa, wakati mimi nikaa napitia changamoto, akamwambia mke wangu akasema, au yule Linus alipokwenda kule alitumia lile jina la Kenju? Akanamuuliza mke wangu, na mke wangu alipokuja alikuja akaniuliza. Sasa mimi nimekuwa napitia changamoto nyingi na nikaa sijui kwa nini. Sasa leo na kama nafunguliwa kitu fulani inabidi niulize.
Umeelewa hiyo? Umeelewa? Haya, nimalizie kwa kusema hivi, kuna watu wengine wanapewa majina katika ulimwengu wa roho. Ni kesi tunazipokea. Unakuwa unajua kabisa ukilala ukiota ndoto unaitwa jina fulani, halafu una respond kwenye lile jina. Halafu unalichukulia kawaida. Unalala tena kwenye ndoto unaitwa jina fulani, una respond lile jina. Kama usipolishughulikia linaleta uharibifu. Katika ulimwengu wa roho unakuwa kuna majina yanayowaunganisha watu. Kuna watu kama wanne humu nawaombeaga, nikiwashika majina ambayo yanasomeka katika ulimwengu wa roho, hata wao hawayajui. Hata mimi sijawahi msikia akiitwa, lakini huko ndo anayejulikana katika ulimwengu wa roho. Kwa kuna majina unaweza kukuta muda mwingine majina yako vizuri tu kama kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho unakuta kuna uharibifu, kuna jina ambalo wewe mwenyewe hulijui. Tutaenda kushughulika nako leo. Na yale majina unayoyajua ambayo yamebeba uharibifu, tutaenda kushughulika nayo siku ya leo. Mtu mmoja anaweza kawa na swali ambalo nilitarajia mtu angeniuliza. Je, ninaweza nikalitakasa jina langu nikaendelea kulitumia hilo hilo? Jibu ni ndio. Lakini ukirudi nyuma uharibifu unaweza kurudi. Sawa sawa. Lakini unaweza kubadili jina kutokana na vile unavyotaka, lakini si lazima kwamba ubadili jina. Bado una uwezo wa kulitakasa hilo jina, kukata miunganiko ya giza ambayo inapata muunganiko kupitia jina lako. Umenielewa vizuri?
Na naulizia mfano wa jina la Mateso.
Jina la mateso hilo usilitakasa, badili kabisa. Shughuli yake ya kulitakasa hilo jina la mateso. Manake kila, unajua kwa nini kuna majina lazima ubadili? Majina yanayosikika kwa uharibifu, hilo lazima ubadili. Kwa sababu kila anayekuita anatangaza ule uharibifu kwako. Lakini kama kuna historia kwa nini uliitwa Malaki, sasa hiyo historia unaweza ukaitengeneza katika ulimwengu wa roho. Kama ulirithishwa hilo jina unaweza ukalitengeneza katika ulimwengu wa roho, ukakata ile connection ya urithi. Lakini kama linasikika matatizo, shida, mateso, sui vumilia, sui nini, eh? Sikujua. Ukishakuwa sikujua wewe mambo yako poteza poteza password na nini, yani lazima viambatane na wewe.
Si wema. Kuna mtu anaitwa Siwema. Alishabadilisha. Siku hizi anaitwa Grace. Vipi utashuhudia ulikuwa unaona wema kweli? Si wema, si wema, si wema, si wema. Ha, si wema.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi hili jina nilipewa na baba yangu nilipozaliwa tu. Lakini nilipofuatilia historia nilimuuliza mama kwa nini niliitwa hili jina. Akaniambia yeye baba alienda kusoma akamwacha mama. Wakati amemwacha mama, kumbe alimwacha mjamzito. Alipokuwa kule akaambiwa na wafanyakazi wenzie, mke wako ana mimba, lakini ile mimba tunahisi sio ya kwako kwa sababu ni muda mrefu alikaa kule. Kwa hiyo alipokuja akajua kabisa mimi sio mtoto wake. Nilipozaliwa sasa alitaka kabisa kuniua. Historia wanavyonisimulia kwamba kuna siku alitaka kunivingilisha kwenye godoro aniue akijua sio mtoto wake. Bibi yangu sasa mama yake akamwambia, we huyu mtoto uone unapofanana naye, hebu muangalie. Ndo akanibeba akaniangalia, akaona kweli nafanana naye. Akasema kuanzia leo mwanangu ataitwa Siwema, maana yake ni walimwengu sio wema.
Yaani walimwengu sio wema. Ukienda kusoma huko nyuma sio wema. Kwa sio wema, walimwengu sio wema. Kwa
Kaitwa Siwema.
Kwa ndio akakupa ama ndio akalifuta?
Akaniita Siwema, maana yake yani alimaanisha kwamba wale waliomwambia kwamba mimba sio ya kwake sio wema.
Kwa walimwengu sio wema. Si wema. Haya jamani. Wewe ndio utajua kwamba mtoto akizaliwa utampa jina gani, lakini umeona changamoto ni nyingi. Haleluya. Unaweza ukawa hauna uhakika wa jina lako, lakini tunaenda kulishughulikia hilo jina leo. Na yamkini limebeba kwenye madhabahu za giza, tunaenda kulishughulikia hilo. Unaweza kusimama kwa miguu yako sasa.